Kwa jina naitwa Anna Christopher Mzena, ni mfanyabiashara wa hapa sokoni na duka la nguo liko upande huu wa mbele mtaa wa Nyamwezi. Kwa kweli hasara ni kubwa sana tulioipata. Soko limeungua lote kama mnavyoona. Tumepata hasara wafanyabiashara wote wa sokoni kwa sababu wandani wameunguliwa sana, na sisi tumepata athari wakati tunataka kutoa vitu vyetu. Kutokana na mazingira sio rafiki, tumezungukwa na vibanda vya wamachinga ambavyo vimetusababisha kushindwa kutoa mali zetu. Wakati sisi tunahangaika kutoa mali zetu, tulikuwa tunashindwa kupakia kwenye gari kwa sababu tumezibwa na mabanda haya ya mbele. Tuliongea hilo swala kwenye kikao cha waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu mwezi uliopita, ndo akaenda akamweleza mama Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais akaja akaunda tume. Baada ile tume kutimia, ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 6, tukaambiwa kwamba tusubiri majibu ya tume, lakini katika kusubiri majibu ya tume ndo hili limetokea. Lakini binafsi nilizungumzia hili swala na nilisema kwamba Mheshimiwa, mazingira yetu sisi ni mabaya, kodi ni kubwa, hazina hadhi na sehemu tunayofanyia biashara. Sehemu tunayofanyia biashara ni hivi vibanda hapa mbele. Hivi vibanda hapa mbele ni square mita 1 mpaka 2. Lakini mazingira yaliyokuwepo ni tumezibwa na watu mbele, kiasi kwamba mteja kufika kwangu lazima apite parking, atoke parking, aingie kwa machinga, atoke kwa machinga aje kwangu. Kwa hiyo kwanza changamoto kubwa ilikuwa ni kodi, tukasema na mazingira ndio kitu kikubwa sana kinachotumiza hapa sokoni. Lakini mazingira ni zaidi. Kuacha hiyo ya kusema kwamba tumeshindwa kukomboa mali zetu sisi wenye viduka vya nje, sababu moto haujaathiri sana, lakini tumeshindwa kufikiwa na fire. Fire walivyofika kuingia, miundombinu ni mibaya, wameshindwa kufikia eneo la jengo kwa sababu jengo lote limezungukwa na vibanda ambavyo havina mpangilio. Na isitoshe hao wenzetu wanalipa shilingi 2000 kwa siku, sisi tunalipa 600,000 kwa mwezi. Kwa kweli tofauti ni kubwa, ukizingatia sisi tunalipa manispaa, sisi tunalipa TRA ambayo ni kodi. Kwa hiyo tunaumia sana. Kuacha hili la moto, lakini tayari sisi tulikuwa kwenye changamoto kubwa sana, na ndio maana Mheshimiwa Rais alivyokuja alisimamisha baadhi ya ngazi za uongozi. Baada ya kusimamisha, bado changamoto imeendelea kuwa kubwa kwa sababu tulikuwa tunasubiria majibu ya tume ya rais, lakini majibu ya tume ya rais yamekaa kwa kuchelewa. Tusiseme kwa kuchelewa kwa sababu hatuipangii serikali kitu cha kufanya, lakini kwa kweli tunaumia. Katika kuumia huku, kwa hiyo maumivu yamezidi. Kodi ni kubwa, tumebaki na madeni, tuna mikopo benki, tuna sakosi, tuna mizigo ambayo ya watu tumechukua imeteketea, mingine imepotea. Katika kuhamisha vitu wakati tumezibwa na vibanda, tulishindwa kukomboa mali zote kwa sababu tulikuwa tumezungukwa na hawa wa machinga. Wao wakitoa vitu na wenyewe wanatoa vya kwetu, mchanganyiko ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya. Binafsi sijarudi nyumbani toka jana saa 2 kama kiongozi, niko hapa sokoni mpaka sasa hivi. Sijui kitanda, sijui kula, sijui maji. Lakini kwa kuangalia pia hatima yetu inakwenda wapi. Tulikuwa tunaishauri serikali na kuiomba serikali, la kwanza kabisa itusaidie kwenye swala la hao wenzetu wanaitwa machinga. Wenzetu wana mitaji mikubwa tu, wangeweza kufanya kuingia na wenyewe kufanya biashara. Lakini ilivyotokea imeenda, wenzetu wanatoa vitu kwenye maduka, wanajiita wamachinga kwa kutaka kukwepa kodi ya serikali na kujitafutia magharama za chini kuendesha biashara yao ili kupata faida kubwa. Matokeo yake sisi tuliokuwa rasmi tunateseka kwa kufuatwa na TRA, manispaa na kulipa kodi ya pango, lakini mauzo yetu ni machache madogo kuliko yale ambayo sisi tunauza, na wao pia wanauza kwa kiasi kikubwa kuliko sisi. Kwa kweli tunaumia. Serikali, naomba ufungue jicho lenu liwe kubwa, mtutazame sisi wafanyabiashara. Na nikiongelea hili sizungumzii Kariakoo sokoni. Mimi napenda kuzungumza jambo kwa ujumla wake. Kwa kweli soko la Kariakoo nzima, mitaa yote imefungwa. Sasa kwa hapa Kariakoo sasa hivi tunazungumzia sokoni, lakini nasema ili maafa yaliyotokea jana yangekuwa yametokea mtaa wa Muhonda, Mtaa wa Kongo au Agrey ingekuwa ni hatari sana, kwa sababu mitaa ile ina maduka chini, juu ni makazi ya watu. Nafikiri picha mlioiona ya kuungua chini na juu mmeiona kwamba chini imetokea moto, lakini hivyo, lakini ingetokea mitaa mingine, hali ya mazingira ya Kariakoo ni hii. Hii hali imeenda kusababishia, na nataka niipe taarifa serikali, imeenda kusababishia serikali kujikosea mapato. Kwa sababu gani? Watu ambao wangetakiwa kufanya biashara rasmi wapo nje ya maduka. Watu ambao wanahangaika sasa hivi waliokuwa rasmi ndani hawana kipato wanachokipata watu wa nje. Bidhaa ile ile ninayouza mimi kwenye duka, bidhaa ile ile mtu wa kibanda anauza. Matokeo yake mimi nikisema kitu shilingi 5,000, yule wa kwenye meza akasema shilingi 2,000, anayeuza ni wa 2,000, kwa hiyo mauzo yake ni makubwa kuliko sisi. Nikiongea hivi nimesema naongelea mitaa yote ya Kariakoo. Kariakoo imekufa na viongozi nataka wajue Kariakoo imekufa. Watu waliobaki Kariakoo ni watu ambao tu tunahangaika na maisha, tutoke tupate. Imeenda sasa hivi tumepewa siku 7. Hatima yetu hatujui ni nini. Tuna watoto nyumbani wanasubiria riziki. Tulitegemea kwamba tunatoka asubuhi tukirudi tunapata riziki ya kula. Lakini kwa sasa hizi siku 7 hatujui hatima yetu ni nini. Na hii naongelea serikali ifungue jicho lake la tatu, kwa sababu ikitokea mitaa mingine hamtaongelea tena mali uharibifu, mtaongelea vifo vya Watanzania. Ningeomba hili jambo lisifike huko, kwa sababu kwa mara ya kwanza niliongea kwenye mkutano wa press conference ya nani ya Ummy Mwalimu, alikuja kuongea na sisi boardroom kwenye hili jengo, tulimueleza. Baada hiyo ndio ikaenda ikatokea hayo yaliyotokea nilioeleza mwanzo. Ulikuwa ukidondoka chini, ulikuwa unakaribia kugusa yale mabanda. Yale mabanda yamejengwa kwa mbao kavu na malailoni, kiasi kwamba lingeshika moja lingewaka likawasha magorofa mengine na yakashika nyaya za nini. Kwa hiyo hatari ni kubwa sana. Hakuna sehemu kubwa na yenye faida kwa serikali kama Kariakoo. Tunaomba serikali ifungue jicho kwa Kariakoo. Nikiongea sijiongelee binafsi, naongelea wafanyabiashara wote Tanzania kwa ukubwa wake. Hapa Kariakoo mitaa yote mpaka Agrey unakuta mtu analipa duka 1,600,000, lakini mbele yake kuna mtu anauza kijora shilingi 12,000, wameelezea yake anauza shilingi 6,000. Anayeuza ni yule 6,000. Huyo wa 1,200,000 analipa TRA makadirio milioni 2 mpaka milioni 3, lakini huyu mwenzetu analipa shilingi 20,000 kwa mwaka. Tunaomba serikali ifungue jicho lake kwa ukubwa na kuangalia pia. Sasa hivi Kariakoo tuna wanunuzi wengi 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 ambao wanakuja kununua kutoka nchi mbalimbali, lakini wanunuzi hao wamekuwa wakilalamika, wakija leo kwenye duka langu, kesho hakumbuki, na akichukua namba mara nyingine haje na simu, inaweza kuendana na mawasiliano yetu.